Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Idriss Sultan anapambana na makosa yake ya nyuma kutokana na kusambaa kwa picha ambayo sio nzuri inayomuonyesha akijipiga ile mirror selfie na akiwa kifua wazi, halafu suruali aliyokuwa amevaa ameishusha chini kabisa, ile sehemu ya sehemu za siri hapa zinaonekana kwa mbali, pamoja na msitu wa kutosha. Sasa hiyo ni picha ambayo imesambaa sana mtandaoni na watu wanamcheka Idriss Sultan, na yeye mwenyewe ameamua kueleza kile ambacho anajisikia kutokana na kusambaa kwa picha hiyo. Kwanza aliweka picha hii ikimwonyesha akiwa na marafiki zake ukicheka kwa furaha hapa na kuandika, wanaonipenda wanajua mimi mtu wa aina gani, ndugu zangu wanajua mimi mtu wa aina gani, my friends, my girlfriend knows me so well, my fans wananijua sana hadi sometimes wanajua nini nitasema kabla sijasema, my sponsor companies know who the goddamn hell I am. Hii ndio nguvu nilionayo, ni nguvu ya mapenzi. Sasa ficheni uchafu wenu wa sasa kwa kuweka uchafu wangu wa miaka miwili iliyopita and see how Allah keeps blessing me and my fans. No regrets, just lessons. I forgive you and I pray for you. Allah akusamehe pia. Makosa yangu yatabaki kuwa yangu. Hashtag nguvu ya mapenzi, hashtag Aljumaa Karim. Unaona kwamba hapa kuna lawama fulani anazitupa kwa upande mwingine. Baadhi ya page na tetesi zingine pia zinasema kwamba wale ambao wanazivujisha hizi ni team Wema, na lawama hizo basi zinatupwa kwa team Wema kwamba wao ndio wanafanya hivi kama kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi kwa jambo gani? I don't know. Lakini hicho ndicho ambacho kinasemwa. Lakini pia baada ya hapo akapost tena picha nyingine kwa utani hapa, ikiwa ni kama tangazo la Gillette na kuandika nyoa sasa watakusnitch wakati wowote. Ameweka kama utani tu kwa kuweka kama tangazo la Gillette hivi, lakini anaelezea msitu ulioonekana katika ile picha ambayo imesambaa mtandaoni, ambao watu sasa hivi wanamdhihaki. Miongoni mwa watu ambao wamefanya ucheshi na kumtania Idriss Sultan katika picha hiyo ni Salama Jabir ambaye ameposti picha hii ambayo ni kama mirror selfie vile vile, ambapo katikati ile sehemu zake za katikati ameshika kama mkusanyiko wa majani mengi hivi na kusema hashtag sasa leta Gillette, hashtag Idriss challenge, hashtag shamba shambani hadi matunda yamo. Kwa hiyo anamtania Idriss Sultan kutokana na ile picha ambayo kutokana na maadili hatuwezi kuiweka hapa, lakini ni picha mbaya ambayo imemharibia kweli Idriss Sultan. Sasa kuna theory nyingi ambayo yeye mwenyewe vile vile anaaminika kuiamini kwamba ni team Wema ndio ambao wanaisambaza hiyo picha. Unadhani kwa nini wanafanya hivyo kama ni kweli? Kwa sababu hicho ndicho ambacho kinazungumzwa. Ni kitu gani ambacho wanalipiza kisasi kwa kosa lipi ambalo Idriss amelifanya, au kutokana na ule utani aliosema hivi karibuni wa baada ya Wema kumtangaza boyfriend wake na kumsema kwamba ndo future husband wake, au ni kwa sababu hiyo? Picha hiyo kiukweli inasambaa sana mtandaoni na inamharibia kweli Idriss, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni mtu ambaye ana michongo kibao, masponsa kibao, na ndio maana amesema katika hiyo post yake kampuni kama za SportPesa, Vodacom na wengine. Unajua hiyo huwa sio nzuri kwa mtu ambaye ni influencer kusambaa kwa picha kama hizo. Na kwa wenzetu sometimes when ikitokea kitu kama hiki unashangaa baadhi ya sponsor wanajiondoa kuja associate na star huyu kutokana na vitu kama hivi. Lakini ndio hivyo, yeye mwenyewe amesema kwamba makampuni ambayo anafanya nao kazi yanamuelewa yeye.